Dunia na Matukio. Nikukaribishe mtazamaji wa TR4 Media katika kupata taarifa za habari mbalimbali zilizojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia bila kusahau burudani na michezo. Jina langu Aisha Salum. Maelfu waandamana Ufaransa baada ya mwalimu kukatwa kichwa. Huko nchini Ufaransa, maelfu ya watu waandamana katika kumuunga mkono Samuel Paty, mwalimu aliyekatwa kichwa kwa kuonesha wanafunzi vibonzo vya Mtume Muhammad. Mwanaume mmoja anayeitwa Abdullah alipigwa risasi na polisi siku ya Ijumaa baada ya kumuua Bwana Paty maeneo ya shule karibu na mji wa Paris, huku watu 11 wamekamatwa kwa ajili ya uchunguzi na ndugu wanne wa karibu wa washukiwa hao walishikiliwa kwa muda mfupi baada ya mauaji hayo. Watu wengine sita walishikiliwa siku ya Jumamosi, akiwemo baba wa mwanafunzi ambaye alitambulishwa na vyombo vya habari vya Ufaransa kuwa alikuwa mhubiri na Muislamu mwenye itikadi kali. Rais Emmanuel Macron alisema kitendo cha kukatwa kichwa kwa mwalimu huyo katika kitongoji kilichopo kaskazini magharibi mwa mji wa Paris, Ufaransa, ni shambulio la ugaidi wa Uislamu na mwalimu huyo aliuawa kwa sababu alikuwa anafundisha uhuru wa kujieleza. Waziri wa Elimu Jean Michel alisema Ufaransa itafanikiwa kukabiliana na maadui wake wa demokrasia kama wataungana kwa pamoja, ambapo wamesema walimu wote wa Ufaransa wanahitaji kuungwa mkono. Na tukiangazia katika upande wa habari za michezo na burudani, tetesi za soka huko barani Ulaya, mchezaji na kocha wa Derby County Wayne Rooney mwenye umri wa miaka 34 anatarajia kupata matokeo ya vipimo vya COVID-19 Jumatatu baada ya kugundua kuwa rafiki yake aliyemuuzia saa ya mkononi alikuwa na virusi vya korona. Mshambuliaji wa Argentina Paul Dybala mwenye umri wa miaka 26 alikuwa na malumbano na afisa mkuu wa soka wa Juventus Fabio Paratici baada ya kuachwa nje ya kikosi kilichoingia uwanjani siku ya Jumamosi. Na kiungo wakati wa Liverpool na Uholanzi Georginio Wijnaldum pia analengwa na Barcelona, ambapo mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 29 yuko mwaka wa mwisho wa mkataba wake na msimu ujao atakuwa huru. Na huo ndio mwisho wa Dunia na Matukio hapa TR4 Media. Nikusiendelea kutufuatilia TR4 Media, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu TR4 Media. Jina langu Aisha Salum.